Kupitia mkutano huu wa leo ambao tumekutana hapa, iweze kuwa nafasi ya kujenga ushawishi kwa wanawake kuleta mapinduzi ya uchumi, kwa sababu sasa hivi dunia nzima wanaongelea mapinduzi ya uchumi kwa wanawake. Na kama mnajua, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa kioo katika dunia nzima na anaangaliwa kweli kweli Tanzania. Na kama mnakumbuka, alisema sisi nini, majani ya chai yakiweka yanakolea rangi, na akasema mnisaidie. Sasa kumsaidia ni kuungana kama hivi, kukaa pamoja na kuhakikisha sisi wanawake wote tunatoka kwenye umaskini. Adui wa mwanamke sio mwanamke, adui wa mwanamke ni ehe. Sasa hapo mnaanza kunielewa. Sasa ndio tumekuja kuambizana ukweli. Tunataka wanawake wanaotaka kutoka kwenye shimo na dimbwi la umaskini. Ili utoke, jiangalie wewe kwanza. Hakuna wa kukutoa hapo ulipo. Cha kwanza kinaanza kwako wewe mwenyewe. Lakini lazima tukubali kujifunza kwa wengine waliotuzidi. Shida yetu, hata kama mtu amekuzidi, hutaki kukubali matokeo. Unasema kwa nini? Yaani mimi nimsujudie huyu, yeye amekuwa nani? Utasujudu tu kama una kitu. Na ndio maana hata pale nyumbani unapokuwa huna kitu, maisha ya familia yanakuwa magumu sana, kwa sababu wewe unataka kumuomba baba kila kitu. Hebu niambie, amekutana na mimi huku ambaye wala siombiombi, mimi nataka moja tu, nini kinatokea? Si anaondoka. Lakini pia tuepuke kufanya biashara kutokana na mihemko. Mihemko inatupeleka vibaya sana. Kila mtu ana mawazo, kila mtu ana ndoto, anafikiria kwamba mimi nataka kufika wapi. Lakini kila mtu ana potential. Potential ni hali ya binadamu kuwa na uwezo binafsi wa kufanya mambo yakatokea. Sio kila mtu hana uwezo, kila mtu ana uwezo, lakini unafanya mambo yanatokea, tunayaona. Kama huwezi kuwa na mawazo ukayatekeleza yale mawazo yako, tukayaona kwamba hili ni wazo umelifanya, umeanza nalo 1 2 3, sasa hivi linaonekana, hayo mawazo ni bure kabisa. Kwa hiyo kila mtu aondoke hapa aseme hivi, mimi nafanya nini ili kitokee? Kuna tafiti mbalimbali zimefanyika. Wanawake wanaona wivu zaidi kwa wanawake wenzao kuliko wanaume wanavyoona wivu kwa wanaume wenzao. Mwanasaikolojia wa Marekani Daniel alihoji wanaume 116 na wanawake 99. Wanawake wengi hawaendelei kwa sababu ya wivu wao kwa wao. Wivu wa nini? Wao kwa wao, ndio maana hawaendelei. Ili wivu utokee, lazima kuwe na ulinganifu. Lazima ujilinganishe na wengine. Kisaikolojia kuna wivu wa aina mbili. Wivu wa kwanza ni positive. Huu wivu unampa mtu anapotaka kujifunza ili afanikiwe kama wengine. Kwa hiyo ni wivu wa maendeleo tunasema. Unapomwona mwenzako anafanya vizuri, unatamani kujifunza kutoka kwake ili na wewe uendelee. Lakini kuna wivu wa aina mbili. Wivu wa aina ya pili ni negative. Wivu huu ni ule ambao mtu anatamani kumshusha mwingine.
Kwa nini huyu anaendelea? Kwa nini anafanikiwa? Kwani akifanikiwa wewe unabadilika nini? Na asipofanikiwa wewe unabadilika nini? Sasa tumepata mafunzo yote haya. Sisi ni watu gani? Kuna mwingine hata mimi kusimama hapa kashanichukia tu. Hanijui. Saa nyingine kaniona leo tu, lakini kashanikasirikia. Kwa sababu gani? Umemuona ile suti yake aliyovaa kwanza hata hajapendeza. Lakini kuna wivu wa aina nyingine, watu ambao uko nao. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba hata kama mtu ulianza naye, ulikuwa naye kwenye chama, lakini kesho kabadilika, huyo sio mwenzio. Au amnielewi? Amnielewi nyinyi? Kitu kingine tunasema kwamba yani unaona kwamba huyu mtu hastahili. Yani wewe vigezo unajiwekea mwenyewe tu. Unasema president hastahili kusimama pale na kuongea. Nani anastahili? Kwa hiyo yale mambo yote yako kwenye mindset. Yaani wewe unajiuliza maswali, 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 alafu unajipa majibu, majibu, majibu. Wewe mwenyewe unajikuta unajipa majibu na maswali ambayo hayana tija kwako. Lakini unasema kwamba huyu mtu tulikuwa naye, kwa nini anafanikiwa? Yaani ina maana wewe una matarajio ambayo, yani wewe, yani mimi hapa nina matarajio ya mafanikio ya Anne, wakati yeye huyu matarajio yake anayajua mwenyewe. Lakini mimi nasema huyu tulikuwa naye, mimi tulikuwa kwenye bodi moja ya Voet, leo mimi ni president, si ndio? Sasa wewe unaona kwamba matarajio haya hapana, huyu bwana kuwa president hafai. Lakini ukishaona hivyo, jua una vitu ambavyo wengine wanavitamani, na sio kuvitamani, hawawezi kuvipata. Kwa hiyo wewe wakati unafanya mambo yako usiangalie watu. Nimesema Mungu anampa kila mtu uwezo wa kujua shaka na mashaka aliyokuwa nayo na kutatua. Unakabiliana na changamoto, unapambana nazo, unapita, si ndio? Kwa hiyo wewe usitishike, changamoto ni sehemu ya mafanikio. Shaka na mashaka, utakuwa na shida leo, watakusema, lakini kesho na kesho kutwa umechomoka. Mimi nataka niwaambie, nimeshafilisika sio mara moja. Na kuna watu walisema kashafilisika yule. Lakini si wanakuona unaendelea. Ukiendelea wanaanza kuulizana imekuwaje? Lakini kuna watu ni kwamba hawafurahii tu mafanikio ya wengine. Lakini hata kwa mfano wewe usipofanikiwa, bado haizuii wewe kufanikiwa, na kufanikiwa kwako wewe sio kwamba yeye inakuwa ni chochote kwake, lakini hataki tu. Na akikuona kwamba umesimama mahali ukasifiwa na mtu mwingine, basi yeye atakuwa mtu wa kwanza kuonyesha kwamba wewe ustahili sifa. Hizo sifa unazopewa sio za kwako. Ataanza amependelewa yule. Mimi nilipopata tuzo ya kwanza kuwa mkandarasi bora na Rais Kikwete, wakasema ni mpenzi wake yule. Ukifanikiwa sana nakwambia amepata sapoti, amebebwa. Sasa haijalishi mafanikio. Sasa na wewe ukabebwe ili na wewe ufanikiwe. Si mmesema niseme watu wapone? Kwa hiyo kwa vyote tulivyofundishwa hapa, kama wewe una tabia hizi, mafanikio kwako sahau. Unanielewa? Mafanikio sahau. Kwa hiyo utakapotoka hapa ni njia moja ya kutoka wewe kwenda kubadilika. Uache tabia ya kuumia ndani unaposikia mtu amesifiwa. Akisifiwa wewe unapaswa kuwa mstari wa kwanza, na wewe hata kuuliza ni kitu gani amefanya. I say, yani huyu kweli amefanya.